Ni nani ambaye anakwenda kukutana na Young Africans pamoja na Simba Sports Club katika hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika? Dara Sports tayari tumeshachambua, tumepepetua vizuri kwa ndani tukajua ni nani ana uwezekano wa kukutana na Young Africans au Simba Sports Club katika hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika, ambacho huwa kinamata sana hapa huwa tunawazungumzia wale majanti wa soka la Afrika, Al Ahly, Esperance, Mamelodi, kuna Al Hilal Nation, hawa ni Al Hilal Omdurman wa kule nchini Sudan.
Naam.
Uwezo ukawasahau, kuna Petro de Luanda. Tutakuja tuwatazame kwa kina na kwa undani zaidi, ni nani ambaye ana uwezekano wa kukutana na Young Africans au Simba Sports Club, ni nani ambaye atatuletea giant hapa katika ardhi ya Tanzania. Florence Renatus pamoja na Hassan Saddam ndio ambao tuko muda huu hapa ndani ya Data Sports, na tuko hapa kwa ajili ya kukuelezea vizuri na kukuchambulia vizuri kuhusiana na hiki ambacho nimekizungumza mwanzoni. Lakini lazima tuwakumbuke Jaba ya Solution. Hawa ni mabingwa katika kusafirisha bidhaa zote kutoka katika ardhi ya China mpaka katika ardhi ya Tanzania. Moja ya kitu kizuri ambacho huwa nakwambia kuhusiana na Jaba ya Solution, na ndicho ambacho watazamaji wengi wa Data Sports wamekuwa kikifurahia, ni usalama wa mizigo wanaosafirisha, uhakika wa muda, kwa maana ya siku 3 hazizidi hapo, tayari mzigo wako unakuwa umeshafika kwenye ardhi ya Tanzania. Hebu fikiria hilo jambo, yaani kutokea China mpaka Tanzania just 3 days mzigo unakuwa umeshafika, afu tena salama kabisa. Lakini kingine, Jaba huwa wanazingatia uzuri na muonekano ambao Mwenyezi Mungu amekujalia. Ukiwa kule China, wao ndio watashughulika na muonekano wako. Bana, wasiliana na Jaba ya Solution wafanikishe kile unalolihitaji ukiwa China mpaka katika ardhi ya Tanzania, kwa wale ambao watakuwa wanaagiza mizigo yao. Naomba kwa sasa hivi nikukaribishe ndani ya Data Sports na tupeane taarifa hii nzuri ya kuhusiana ni nani ambaye ana uwezekano wa kukutana na Al Ahly, Mamelodi, Esperance katika hatua ya makundi. Ni Young Africans au Simba Sports Club? Kwa vizuri.
Iko vizuri. Hivi nyumbani wenyewe hawana namna ya kumpendezesha mtu hapa Tanzania ukiachana na kule China?
Yaani ukiwa kule China, Tanzania hapana.
Tanzania? Ah, Tanzania hapana.
Unajua Jaba wakiwa kule China, unajua China ni nchi ya watu, sio nchi yetu sisi, ni nchi ya Wachina.
Nchi ya Wachina.
Ni kama wewe ambavyo unajua saluni fulani nikiingia na ninyoleaga kwa buku.
Chimbo.
Chimbo.
Ah, kwa hiyo ina maana ukiwa kule China ndo chimbo lako la muhimu la kuzingatia muonekano.
Kwa kule Jaba ukiwa kule, Jaba ni chimbo lako la kwenda kutengeneza, kuzingatia muonekano wako.
Ah, kuambia
Hata ukikutana na Jackie Chan hivi, chohia, unaongea vizuri tu au vipi? Bwana, Hassan Saddam, Yanga Simba wamefika hatua ya makundi.
Yanga Simba makundi, naam.
The question is wanakutana na nani?
Wanakutana nani na nani na nani kwenye plot ambayo itapangwa Novemba tarehe 3.
Bana, nafikiri nilikupa taarifa kuhusiana na ambao mpaka sasa hivi wameshafika hatua ya makundi.
Washafuzu, yes,
Katika timu 16 zinazohitajika, mtazamaji wa Data Sports, zipo timu 14, bado timu mbili kukamilisha idadi ya timu 16 ambazo watawekwa kwenye pots, then watapangiwa makundi manne kama ambavyo imekuwa ikifanyika, utaratibu ulivyo.
pekee kama utaratibu ulivyo. Mtu anaweza kauliza kwa nini hizi mbili zenyewe bado hazijamalizia kuwepo.
Una majibu ndio?
Majibu tunayo kwa sababu zilikuwa zinacheza Super Cup ile ambayo ilikuwa ni RC bingwa wa kombe la shirikisho RC Berkane, alafu na bingwa wa Champions League ambayo ni Pyramid.
Ambaye ni Pyramid. Yes.
Kwa ina maana ile tarehe ambayo ilikuwa ni moja ilivunjwa tarehe ambayo ilitakiwa zichezwe ama nini preliminary stage, yes, kwa wao wakacheza finali.
Hizi hatua za
Kwa ina maana wao ndio maana wamechelewa na mechi zao wameanza, mechi za kwanza wameanza jana, bado marudiano. Na bahati mbaya kwa wote wametoa sare kwenye michezo ya mwanzo. Kwa hiyo sasa bado Al Ahly Tripoli, yes, matajiri mabululu
RS Berkane alikuwa na Al Ahly Tripoli ambao wametoka 1-1. Alafu Pyramids anacheza dhidi ya Ethiopian Bank ambao nao pia wametoka 1-1, na game ya marudiano tarehe 1.
wametoka sare 1-1. Yes.
Baada ya tarehe 1, tarehe 2 mapumziko, tarehe 3 Johannesburg, Afrika Kusini wanapanga draw.
Wanapanga pots ambazo tunataka tumfafanue.
Yes. Tupitishe kwenye timu ambazo mpaka sasa hivi tayari zimeshafika hatua ya zimeshafuzu hatua ya makundi.
Kwa bahati ya kwanza Power Dynamos imefuzu, Power Dynamos ya Zambia, Al Ahly Al Ahly Omdurman, wengi wanaita Al Ahly FC kama ilivyo ada, Rivers United, Petro de Luanda.
Ya Zambia. Al Hilal Tripoli, Al Hilal Omdurman.
Hivi Petro de Luanda ya nchi gani?
Ya Angola.
Ya Angola, okay. FC FAR Rabat kama ya Morocco, Simba Sports Club ya nyumbani kwetu kabisa, wala hitaji Stade Malien.
Ya Morocco.
Huyu amekuwa ameshiriki muda mrefu sana.
Yeah. Ya Mali.
Yes, amerudi tena. Unajua ni muda mrefu alikuwa analisumbua ile soka la Afrika.
MC Alger, yes, MC Alger yuko pale.
Alafu Eloi Lupopo ya nchini Congo ambayo imemtoa Orlando Pirates.
Kuna Lupopo. I say kawachia vilio South Africa.
Alafu anafuata ndio soka lilivyo.
Young Africans kutoka Tanzania, lakini National Al Ahly. Wanasema huu ndo soka la Afrika.
Alafu anafuata JS Kabylie ya nchini Algeria.
JS Kabylie ya Algeria, yes, anakuja Mamelodi Sundowns hawa, Esperance de Tunis kama ilivyo ada yao.
Sundowns.
Alafu hizi zinabaki nafasi za watu wawili.
Ambaye ni Pyramids pamoja na RS Berkane, alafu Al Ahli Tripoli pamoja na Ethiopian Bank.
Macho yangu bana ni Pyramid na RS Berkane. Ila dua hapo unampa nani pointi yako ya kwanza?
Hapo tutakuja tuzungumze baadaye.
Wewe
Simpi yoyote. Simtaki yoyote.
umtaki yote.
At least wale waje wale walemavu wale. Ili iwe rahisi sisi kufanya yetu.
Ya sisi kufanya yetu
Sasa hiyo ndio orodha ya timu 14 ambazo mpaka sasa hivi zimesha make kwenye group stage.
14 ndio.
Alafu zimebaki timu mbili tayari tumeshamuelezea mtazamaji wa Data Sports ni timu gani hizo.
Naam, ndio
Tuje kwenye utaratibu wa upangaji wa pots.
wa potsi
Utaratibu wa upangaji wa pots zinakuwa 4 kama ambavyo ilivyo kawaida. Na moja ya jambo la msingi ambalo mtazamaji wa Data Sports anapaswa kufahamu ya kwamba pots upangaji wake huwa unazingatia ile misimu mitano iliyotoka kumalizika klabu ambazo zilifanya vizuri.
mitano, ina maana tunaanza 2020 vizuri.
Nakumbuka vizuri hapa katikati CAF walitoa ratiba, walitoa takwimu kuhusiana na timu bora barani Afrika kwa misimu mitano iliyotoka kumalizika.
Walitoa takwimu yake nani kumalizika.
Hiko ndo kigezo cha kwanza na cha msingi ambacho CAF wanakiangalia.
Kiangalia wakati wanapanga zile plots zao kwamba nani akae A, nani akae B, nani akae C, nani akae D.
Yes. Wakiwa wanapanga zile pots zao. Sasa uundaji wa pots ulivyo, mtazamaji wa Data Sports. Pots ya kwanza mara nyingi huwa inakusanya zile timu zilizokusanya alama nyingi kwa misimu mitano iliyotoka kumalizika.
Kuisha.
Sio, unaelewa vizuri? Hapo tutakuja tuelezee vizuri.
Na aha,
Poti ya pili zinafuata zile timu ambazo ziko nyuma zile ambazo zilikusanya alama nyingi.
alama nyingi
Sasa hapa tunamzungumzia Al Hilal, Young Africans na yeye anaingia hapo. Sawa? Alafu poti ya tatu ni timu za kati. Yaani hazijakusanya alama nyingi sana wala hazina alama chache sana.
nyingi, na maana kwa
Zenyewe zipo katikati.
chache sana katikati hapo. Naam,
Alafu poti ya mwisho sasa inajumlisha zile timu ambazo hawana alama, ndo wanaanza kushiriki, wana alama kidogo sana.
ndio wale wanaoshiriki hawana alama, ndio wanaanza kushiriki na wana alama kidogo zaidi, kidogo zaidi.
Sasa ukija kwenye CAF Club Ranking ambayo ilitolewa miezi kadhaa iliyotoka kumalizika, ukiangalia mpaka sasa hivi kwenye ile 10 bora kuna Al Ahly Nation, Mamelodi Sundowns,
2025. Naam. Al Ahly Nation, kwa tunatarajia yeye Al Ahly hata upiga huwa garagaza, yeye anasimama kwenye poti namba 1.
Mamelodi Sundowns, Esperance Sportive de Tunis, RS Berkane, Simba Sports Club, Pyramids FC, Zamalek Sports Club, Wydad Athletic Club pamoja na Usma USM Alger, unaweza ukatamka hivyo bila kumsahau CR Belouizdad.
Tunis, yes. USM Alger.
Ukiangalia hiyo ni top 10.
Hizo ni top 10.
Hawa ndio unaweza ukasema wamekusanya alama nyingi kabla ya kushuka huku chini.
Alama nyingi.
Ukiangalia kwenye hawa 10 ambao tunao kwenye barani Afrika ambao wameshaingia group stage ni Al Ahly Nation, Mamelodi Sundowns, Esperance Sportive de Tunis, RS Berkane, Berkane bado, na Simba Sports Club, bila kumsahau Pyramids au bila kumsahau Pyramids.
Ambao tunao sasa kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika ambao wamefuzu group stage. Yes. Al Ahly, Mamelodi. Yes, Simba Sports Club. Rasi bado hajafuzu. Yes. Lakini tunatarajia na Simba Sports Club.
Kwa hiyo mwenye uwezekano wa kukutana na Yanga au Simba mpaka sasa hivi ikitokea RS Berkane akamake kwenye group stage, basi spot number 1 huenda ikawa na timu 4: Al Ahly, Mamelodi Sundowns, Esperance Sportive de Tunis pamoja na RS Berkane.
Pyramids peke yake. Al Ahly, Mamelodi Sundowns, Tunis, Berkane. Ina maana Simba anakuwa naam,
Hawa ndio wanne ambao wamo kwenye michuano ya klabu bingwa, alafu ndo wana alama nyingi. Si unanielewa?
nyingi walizo kwa miaka 5 walioikusanya.
Maana yake kama Berkane ataingia hatua ya makundi, maana yake Simba ataingia poti ya pili.
Yes. Ataingia poti ya pili kwa sababu anazidiwa na alama na RS Berkane.
Maana yake Simba akiwa poti ya pili ataunganika pamoja na Pyramids, pamoja na ukiangalia ni Pyramids na Young Africans, atakuwa pamoja na Al Hilal Omdurman.
Pyramids na Al Ahly Omdurman.
Kwa sababu hizi timu zingine ukiziangalia hapa
Yes. Alama zao ndogo, hata ukimwangalia FAR Rabat ambaye naye tunatarajia na point 21.
naye pia anaweza kaa kwenye poti ya pili, kwa sababu hizi timu zingine hapa hazipo kwenye michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika.
Anaweza kwa poti ya pili. Zina yes, hazipo pale.
Kwa
Kwa vyovyote vile Simba na Yanga wanaweza kukaa poti moja kama
wanaweza wakakaa kama RS Berkane atamake kwenye group
ata make history. Ina maana hapa anaenda Tripoli kwenda kutafuta ushindi.
Anaenda
Anaenda mfuata, ina maana sasa jana walikuwa Morocco, walikotoka sare ya 1-1, ina maana anaenda kumfuata Mabururu nyumbani kwake.
Anaweza akashinda. Inawezekana akatoboa.
Kweli.
Kwa hiyo inavyokuwa maana yake ni kwamba poti moja, hizi poti, kila poti inatoa timu moja kutengeneza group moja.
Ndio. Group moja.
Kwa hiyo timu ambazo ukimwangalia Young Africans, yeye uwezekano mkubwa atakuwa kwenye poti ya pili.
Poti ya pili. Yaani huwa garagaza yeye Yanga yuko poti ya pili.
Yaani huo ndo yeye atakuwa kwenye poti ya pili. Simba inawezekana akawa poti ya kwanza au poti ya pili. Hata akiwa ya kwanza hawezi kumkutanisha na Young Africans.
Na Young Africans.
Hilo huwa linazingatiwa sana.
Bara, lakini kwa vyovyote vile tunavyozungumzia ni kwa vyovyote vile.
Na ni timu moja.
Sina imani kubwa sana na japokuwa naamini dakika 90, ila sina imani sana na Al Ahly Tripoli kama anaweza akamwini
Akamuini RS Berkane.
RS Berkane. Naamini RS Berkane anakaa pale pale. Kwa maana poti namba sisi tumalize kwamba poti imekaa hivyo, ila tukiwa tumewekea tag kwamba ikiwezekana, kwa maana mpira hauaminiki na tayari ana home advantage.
Ehe.
Ukiangalia Al Ahly Tripoli tayari ana goli lake, akiamua kwenda kulala kule, maana naye kasumba ya Waarabu wengi wakifika wa nini hizi ukanda wote Waarabu hao wana system ya kudelay sana, kupoteza muda yani. Anaweza kaamua akaenda kalala dakika 90 zote, usishangae.
Kwa hiyo Young Africans pamoja na Simba kama wakikaa kwenye poti ya pili, kati yao mmoja atakutana na Berkane, Mamelodi Sundowns, Esperance Sportive de Tunis au Al Ahly Nation.
Tunis au Al Ahly Nation. Naam.
Sio naelewa vizuri. Hao ndio wana uwezekano. Hao yani hao ndio wale majanti ambao wapo mpaka sasa hivi kwenye soka la nani la Afrika.
Ndo majiant wa pale juu. Ndio.
Lakini inawezekana pia katika poti ya pili Petro de Luanda akawepo, kwa sababu Petro yupo nafasi ya 17 kwenye zile FIFA Club ranks.
Petro Luanda akiwa na pointi 27.
Yupo.
Ina maana mpaka anamzidi RS Berkane, anamsi Farabat. Farabat ana pointi 21. Kwa ina maana
Kwa hiyo mimi lengo lilikuwa ni kuwatazama hawa majanti ambao hawa majanti wawili na nani ambao majanti wa Afrika wanaweza wakakutana nao.
wawili kukutana nao.
Na hivyo ndivyo ambavyo
Kwa vyovyote vile majanti tunaotarajia kukutana nao ni hao ambao wako kwenye poti namba 1. Kama ikitokea Simba, hata Simba akikaa poti namba 1 hawezi kukutana na nani? Na Young Africans ambaye atakuwa poti ya pili.
hawezi kukutana. Poti ya pili ya.
Kwa ina maana kwenye wale majanti tunaotarajia kukutana nao ni Mamelodi Sundowns kutoka South Africa, Al Ahly Nation, Esperance de Tunis.
Esperance yes.
Ukiwa unamsubiri mmoja wapo miongoni mwa either
RS Berkane kama ataingia group stage basi atakuwa pale juu.
yes. Hapo tunakuwa tumefunga hivyo. Kwa hiyo ina maana sisi tutarajie kuwaona wakubwa watatu hao katika bara letu.
Katika nchi yetu ya Tanzania ya.
Yes, wewe unatarajia kumuona nani kati ya hao?
Hapa fitina. Anakuja Al Ahly au Esperance hapa Tanzania.
Mbona humtaji Mamelodi Sundowns?
Mamelodi Sundowns ya inawezekana naye pia. Lakini yule tuna mhendo yule
Natamani mechi ya Simba na Mamelodi Sundowns.
inawezekana. Moja ya timu ambayo inaonekana kuwa mnyonge kwa watu wengi sana ni Rivers United.
Rivers United amerudi.
Rivers United pamoja na JS Kabylie ya kule nchini Algeria.
Yes.
Hii aliichezea
Yes Kabila, unajua JS Kabylie ameshiriki mara nyingi.
na ameshiriki mara nyingi.
Yes, ameshiriki mara nyingi, hata kuna muda tumekutana naye group stage.
Lakini huyu atakuwa poti ya mwisho.
Huu poti ya mwisho tumekutana naye mara ngapi? Tumekutana naye hata Simba.
Pamoja na Elui Lupopo. Yaani hawa tayari wameshatengeneza poti yao mpaka sasa hivi tunavyozungumza.
Ule popo ya alafu hawa nao wamekuwa muda mrefu sana. Unajua ni timu nyingi zilikuwa kwa muda mrefu ndio zimeanza kurudi tena upya baada ya muda mrefu.
Kwa hiyo poti ya 4 mpaka hapa ambako mimi na wewe tunaongea ina Stade Malien, ina Elui Lupopo na JS Kabylie. Akija Al Ahly Tripoli au Ethiopian Bank, hawa nao pia wanaweza wakaja huko.
Yes, hao wanakaa pale. Hao hata uhitaji kuuliza. Al Ahly Tripoli na anayecheza benki, ni timu ya benki, Ethiopian Bank.
Ethiopian Bank ya nchini Ethiopia.
Sema timu za benki ya Ethiopia zimekuwa na mwendelezo mzuri.
Hata msimu.
Kumbuka msimu uliopita Yanga alicheza na timu ya benki kama unaikumbuka, CBE.
Yeye alikuwa za kutosha yule, alitia aibu.
Sema kwa hiyo inaonekana timu za benki kule kwa Ethiopia ndio zimewekeza sana katika swala la football. Kwa hiyo unaona
Bwana, nani ambaye unamhitaji aje katika ardhi ya Tanzania? Unamhitaji Mamelodi, Esperance Sportive de Tunis, unamhitaji nani? RS Berkane au Pyramid?
wanayanga wengi watakwambia wanamhitaji Mamelodi Sundowns ili walipize kisasi.
Mamelodi Sundowns eh?
Nafikiri bado wana kisasi chao binafsi na Mamelodi Sundowns. Huenda wakakwambia wana hamu naye kabisa.
Usiniambie. Ameshiriki Club World Cup yule.
Yani haijalishi Yanga bado wana kisasi naye, na wanahisi labda walionewa sana kule South Africa.
Okay bwana.
Kwa hiyo wanatamani kukutana naye hapa Benjamin Mkapa, ikaandikwa historia nyingine kubwa.
Bwana, nakushukuru sana wewe ambaye ulikuwa pamoja na sisi. Kwa hiyo inawezekana kwa Simba Sports Club tumsubiri RS Berkane matokeo yake dhidi ya lile Tripoli yatakayoweza kutokea pale, basi Berkane atasogea mpaka poti ya kwanza, alafu poti ya pili mnyama huenda na Young Africans Pamoja. Kwa hiyo kuna majanti wale wakubwa wa soka la Afrika watakuja hapa. Mamelodi Sundowns, Al Ahly, Esperance Sportive de Tunis au RS Berkane kama atameki kwenye group stage. Lazima wawili waje hapa kwenye ardhi ya Tanzania. Mmoja atakutana na Simba, mwingine atakutana na Young Africans. Tunafurahi sana kuzungumza nawe mwanafamilia wa Data Sports, lakini pia tunamshukuru Paco ambaye alisimamia vizuri kamera. Mpaka wakati mwingine, bye bye.